Sehemu kavu. Nimeona akisimama imara mahali popote katika nchi hii mtu amedhulumiwa. Nikasema kwa sababu amepewa na raia kumwambia wewe wania kiti cha ugavana katika Kitui. Aliponialika nilimwambia ndugu yangu hapa lazima nije, na mnakumbuka nilikuwa na madhumuni mengine, sio? Sasa mimi nataka kuambia hamutapata, na ninazungumza kwa kumjua zaidi ya miaka 28, hamtapata mtu mzuri kushinda Enoch Kio Wambua kuwa gavana wenu. Mumemchukua ama hamumkumchukua? Mumemchukua? Wapi mkono? Mkono. Sasa mkono bila shangwe, vigelegele, vifijo, nderemo na hoho. Wapi mkono? Wambua anatosha. Wambua anatosha. Asante sana. Madhumuni ya pili ambayo nilisema lazima nitapata fursa ya kuja hapa kuzungumza, na leo nimeona wenzangu wale wamealikwa, Thang'wa, Kinyua, nimeona kijana Methu, nikaangalia Wambua, huyu ndo nilikuwa na wasiwasi nayo hapa, huyu Sifuna naye amesimama amezungumza mambo mazito mazito ambayo mimi kama mzee mengine siwezi kuyatoa katika mdomo yangu, lakini kama mwanasiasa nimepewa fursa kuja hapa, na sisi wa Kenya tumekomaa kisiasa. Ndio sababu wakati nimewaalika wamekuja Mandera, wamezungumza vile wanataka. Mimi ninasimama hapa kama party leader wa UDM. UDM ni mojawapo ya party ni party ya tano katika hii nchi kama nguvu ya parliament ya Kenya. Iko na wana members of parliament, Senate na National Assembly 11. Wako na magavana wawili, wako na MCA 64. Sasa nimesimama hapa ishara thabiti ya kuonyesha ni mojawapo ya viongozi washupavu ambao wanafaa kuongoza hii nchi na kuwapatia mwelekeo. Na mimi nataka kuambia, baada ya heshima ya Rais Raila Amolo Odinga ambao ninamheshimu sana kama mzee, ule ninaheshimu zaidi ni Kalonzo Musyoka ambayo tunajuana tangu tunaheshimiana. Wazo langu na wasia yangu ya kuelezea watu ya Ukambani ni moja tu, moja tu. Kalonzo anaweza wania kiti cha rais na hakuna shida yoyote. Ni mtu ameheshimika katika hii nchi, ameshikilia wadhifa mbalimbali, anajua nchi hii kila mahali. Lakini kuna mtu mmoja nimesikia one term, one term, na nimesikia one term. Mtu mmoja anaitwa Gachagua. Mimi nataka kuambia nyinyi watu ya Ukambani, na ni usia nawapatia, ikiwa mtaangalia, mimi nataka mumwambie Kalonzo atafute kiti chake, kwa sababu kuna kitu kibaya katika bongo la Gachagua. Ikiwa mtu, sikizeni, ikiwa mtu, na kuna viongozi wa kanisa hapa, ikiwa mtu ni kiongozi na haiwezi kumuumiza kusema uongo, huyu hatoshi kuongoza na anayeshirikiana naye amepotea kabisa. Na mimi kwa sababu kuna mambo yananihusu katika mtandao, nimeweka Twitter message hivi tu juzi, Gachagua ni muongo na atakayeshirikiana naye atapotea. Mimi nilisema mambo, unajua nilisema mambo ni heshima. Wao wamekuja wamezungumza, nimewapa nafasi ya kuzungumza na mimi nimezungumza. Ukimfuata mumepotea. Na madhumuni ya kuja hapa ya leo ni kusema ndugu yangu hapa ametosha na kuwapa advice because hapo mbele mtagundua, mtasema Roba alikuwa hapa akasema ni muongo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Hapana, hapana, pigia makofi, pigia makofi. Sasa nyinyi Unajua andũ maitũ mwambĩthukĩĩsye yena mwĩsĩ.